Salama.
Tanzania wanatamani wa kufahamu unaitwa nani?
Mimi kwanza kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi John Nyanda, natoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania Bara. Nimekuja nikiwa kama inchaji wa timu ya maokozi majini kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Na kwa namna ambavyo mambo ya uokoaji yameendelea katika eneo hili, unaweza kueleza nini Watanzania?
Nadhani kikubwa ni kwamba kama tunavyoona Watanzania tuwe na matumaini kwamba timu za maokozi zipo kutoka vikosi mbalimbali. Kwa mfano hapa tulikuwepo watu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tulikuwepo pia na watu kutoka Jeshi la Wananchi maarufu kama Navy, tulikuwa pia na watu wa polisi marini, watu wa bandari na watu pia makampuni binafsi kutoka GGM na kadhalika. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuomba kwamba pindi anapotokea matukio, basi kwa tunaomba sisi watu consider kutuleta wa kwanza kuweza kurescue hii situation.
Na kwa namna sasa mambo yanavyoendelea hapa, je, kuna asilimia ngapi ya kuvipata vitu ambavyo vimepotea?
Asilimia ni kubwa, lakini itategemea pia na bahari hii ziwa hali ya hewa kutulia, kwa sababu kwa sasa hivi kama tumeona tumeingiza timu yetu ya madaivo kusearch hivyo vifaa, lakini tumejaribu kuvipata vichache kwa kuwa mawimbi ni makali sana. Kwa hiyo pindi unapotaka kufuata hiko kitu unakuta mawimbi yanakuhamisha. Kwa hiyo tunategemea kesho asubuhi wakati hali ya hewa itakuwa imetulia na maji yametulia, basi tutapata vitu vingi sana.
Neno la mwisho sasa kwa Watanzania, lakini pia wakazi wa mkoa wa Kagera pamoja na eneo hili la Bukoba.
Kwa Watanzania na wakazi wa Bukoba hususani ambao wanakaa pembezoni mwa ziwa, kikubwa ni kuongeza umakini na kuleta ushirikiano kama uliotokea kwa wenzetu. Wamejitahidi kusaidia kuwatoa wenzetu, hicho ndio kikubwa nadhani.
Shukrani sana.
Asante sana.